Chetu cha siku ya leo. Leo tutakuwa tukiangalia episode namba 22 katika mwendelezo wa episode zetu ambazo tumekuwa tukiendelea kuzifanya. Nikukaribishe sana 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 leo katika live yetu hii. Naweza nikasema naomba nikuahidi tu kwamba itakuwa moja kati ya live ambayo inakwenda kabisa kubadilisha maisha yako. Yaani moja kati ya somo ambalo naweza nikasema hata mimi nilikuwa nalisubiria ni hili somo la siku ya leo. Naweza kuliita majina yote ambayo naweza nikaita, lakini neno moja ambalo naweza nikasema, jitahidi ukae katika sehemu ambayo utaweza kucapture at least kila kitu ambacho nitaweza kuzungumza. Najua haiwezekani, lakini jitahidi kucapture kila kitu ambacho nitakwenda kuzungumza, kwa sababu naweza nikasema somo la leo ndio foundation, naweza nikasema ndio msingi wa mafanikio ya kudumu. Na ukielewa hapa, hata tukiachana miaka 3 kuanzia leo, siku tukionana wewe ni tajiri, siku tukionana wewe ni mtu wa tofauti. Hiyo ndio ahadi yangu ambayo naweza nikakwambia katika safari ya hili somo. Sijui litaisha baada ya muda gani, kama ni dakika 30, ni dakika 45, ni lisali moja, lakini nadhani halitazidi lisali moja. Lakini naomba ukae mahali ambapo hapayumbi, hautakiwi kuangusha hata pointi moja. Karibu sana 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 sana. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, sisi tunafurahia sana wageni. Karibu sana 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 sana. Sisi tunaendelea na safari yetu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na miradi ya uhakika katika mazingira yetu ya nyumbani. Hiyo ndio safari na ndio sababu kwa nini Profitable Farm tupo, na sababu kwa nini tunakuwa tunaendelea kukuupdate kuhakikisha kwamba na wewe unaweza kufanikisha project yako. Kikubwa, nashukuru sana kwa kunipa imani na naamini sitakuangusha katika imani ambayo umenipatia. Uko na sisi, naamini bado uko na sisi. Ninaamini kabisa una kalamu na karatasi. Let's go. Leo katika episode namba 22 tutakwenda kujadili kitu kinasema nini cha kuzingatia. Nini cha kuzingatia kuwa na uhakika wa mafanikio ya kudumu kwenye miradi ya nyumbani. Kwenye mradi wa nyumbani. Nini cha kuzingatia? Nini cha kuzingatia kuwa na uhakika wa mafanikio? Uhakika wa mafanikio. The assurance of success. Uhakika wa mafanikio. Siku zote tunaanzisha jambo lakini halitupi uhakika wa mafanikio. Kuna mambo ya kuzingatia. Kuna mambo ambayo inabidi tuyawekee umakini kuliko mambo mengine yoyote. Yaani kama mimi ningeambiwa Ahazi, chagua somo moja tu usimame nalo na likusaidie katika maisha yako yote, ningechagua somo la leo. Yaani ningechagua sio somo la leo, sio tu kwenye miradi ya nyumbani, lakini kwenye maisha yangu kwa ujumla. Okay, kabla tujaingia kwa kina zaidi juu ya mradi wa kuku na bustani ambao ndio jukwaa lilotuleta pamoja mimi na wewe, wacha nataka hii statement ikuingie katika akili yako na uiandike katika kitabu chako. Miradi mingi haifi kwa kukosa pesa. Project zote duniani unazoziona huwa hazifi kwa kukosa pesa, zinakufa kwa kufikiri vibaya. Naomba iandike. Miradi yote ambayo unaiona imekufa duniani haifi kwa sababu imekosa support, haifi kwa sababu imekosa pesa, inakufa kwa sababu ya kufikiri vibaya. Kwa sababu ya kufikiri vibaya. Kwa sababu gani? Kufikiri ndio chanzo. Yaani kufikiri ndio chanzo. Mimi Ahazi ambaye unaniona sasa hivi, haya yote ninayoyasema ni chanzo chake ni kufikiri. Mambo nayoyafanya chanzo chake ni kufikiri. Nikifikiri tu vibaya, kutenda kunakuwa tofauti. Nikifikiri tu vibaya, nitaamua vibaya. Kwa sababu kuamua na kuchukua hatua ni matokeo ya jinsi ulivyofikiri. Ya jinsi ulivyofikiri. Matokeo ya jinsi ulivyofikiri. Sasa swala la msingi ni kwamba hatutaki tupambane na mradi, inabidi tupambane na chanzo ambacho kimetuleta pale ambapo leo tunataka kufika au pale ambapo tunataka kwenda. Kwa hiyo hiyo ndio maelekezo yangu ambayo nimekuambia kuhusiana na issue nzima ya kwa nini miradi inakufa.
Inakufa sio kwa sababu umekosa pesa. Tutaongea cha kuongea, sina pesa, ningekuwa na pesa ningekuwa hapa, unajua nimepoteza project yangu kwa sababu pesa zilipungua. No, pesa haifanyi maamuzi. Pesa siku zote haifanyi maamuzi. Pesa inaendeleza maamuzi. Pesa inaendeleza maamuzi. Pesa haifanyi maamuzi. No. Na pesa ina magnify wewe ni nani. Kama wewe ni mbaya, pesa inakukuza. Kama wewe ni mzuri, pesa inakukuza. Watu wengi wanasikia kwamba amesikia project ya kuku inalipa. Sasa nini kinachotokea? Anasubiria kuvunja kikoba aingie kwenye project. Anasubiria aende akakope pesa kazini aingie kwenye project. Anasema siku nikipata bingo anaingia kwenye project. Sasa baada ya miezi miwili, miezi mitatu anapumulia mashine. Sasa swali najiuliza, hizi pesa zimekuwaje sababu ya huyu mtu kupumulia mashine? No. Hapana. Pesa haianzishi project. Pesa inakuza mawazo ambayo tayari umeshafanya. Sasa swali linakuja, foundation, msingi wa maamuzi yako, msingi wa hatua ambazo umezichukua ni kitu gani? Ndio maana nimekuambia kati ya masomo ambayo naweza kukwambia, hata ningeambia mimi nichague moja, ningesema nasimama na episode ya 22. Nitasimama na hii episode mpaka kieleweke. Kwa sababu gani? Ndio foundation ya kila kitu. Kila kitu. Unaweza kuamua leo kufanya kuku 400. Haina shida. Unaweza kuamua leo kufuga kuku 1000. Haina shida. Ni jambo la pamoja tu. Pesa angalia inachofanya mambo ya ajabu. Okay, si nimeshavunja kikoba. Si nimechukua mkopo. Si nimechukua. Ninachofanya, nachukua mfaranga naweka. Pesa imesha support maamuzi yako. Pesa haijafanya chochote kuhusu yale maamuzi. Yenye imesupport maamuzi yako. Sasa mziki unaokuja kutokea ni nini? Haya, mradi inabidi ukuzwe. Kugeuza wale kuku 400 au 300 au 1000 kufika hatima ya kufanya ile pesa uliyoingiza irudi na ilete faida. Hiyo ni jambo lingine. Hiyo ni jambo lingine. Leo nilikuwa na discuss na mimi kila siku wanaongea na wanafunzi wangu. Kila siku wanaongea na wanafunzi wangu. Na unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao nimewahi kukupigia simu na tukaweza kuzungumza. Sasa leo nataka nishare na story ya mtu mmoja anaitwa Jafari. Ni kijana mpambanaji ambaye anaishi Kange huko, anaita Kange Kasela, Tanga. Kitu cha nifurahisha kwa huyo kijana ni mpambanaji. Ni mpambanaji kwa maana ya kwamba hafanyi biashara kubwa sana, hafanyi biashara za duka, za genge, lakini ni ile fighting. Najua nikisema fighting unaelewa. Sasa siku moja amekaa zake tu akapiga mahesabu akasema, hivi nikiwa na kuku 400. Sasa akaanza kujipigia mahesabu kwamba nikiwa na kuku 400 ninaweza kuwa na kipato kikubwa, nitavuna mayai, nikipata mayai naweza nikaongeza hiki na hiki. Kama vile ambavyo watu tunapiga mahesabu kama kawaida. Jamaa akapiga mahesabu na nini, akajishawishi mwenyewe, akasema wacha niingie kwenye project. Kilichokuja kutokea nimuuliza swali moja. Licha ya kwamba umefikiri kuingia kwenye kufanya kuku 400, nini hasa ambacho kilikuwa kipaumbele? Akasema ni mradi ambao niliona utanipatia kipato endelevu. Anawezekana pia anatufuatilia kwenye live hii kwa sababu ni mwanafunzi wangu ambaye nilimwambia pia nimsikiza kuendelea kujifunza. Okay, akasema sasa nikamuuliza swali, umepiga hesabu ukagundua kwamba ni mradi ambao utakupatia issue ya mayai, utauza, utaendelea kupata pesa. Kwa nini ukuweka kipaumbele kwenye issue ya elimu? Akasema nilikutana na watu ambao nilitembelea kwenye mabanda yao, nikaona jinsi wanaofuga, nikahamasishwa na nikahamasika. Okay, baada ya hapo nikaamua kuingia kwenye mradi wa kuku. Nikasema okay, sawa. Sasa baada ya miezi mitatu kuku 400 hakubaki na kuku hata mmoja. Imagine. Baada ya miezi mitatu kuku 400 hakubaki na kuku zaidi ya hata mmoja. Tukisema tupige hesabu ya hasara ni zaidi ya milioni 2. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba huyu ni kijana mpambanaji. Pesa aliyoingiza kwenye project ni ya kuungaunga kwenye biashara zake zingine. Aliwaza tu akaamka akasema niingize mradi. Swali la kujiuliza, unafikiri hiyo hasara ni kiasi gani? Sio chini ya milioni 2. Okay. Unafikiri nini sababu ya hiyo hasara? Je, sababu ya hiyo hasara ni ile pesa aliyoingiza? No. Hapana.
Sababu ya hiyo hesabu nafikiri alikosa pesa. Hakukosa pesa. Kuku 400 sio project ndogo. Mtu ana kuku 50 anapumulia mashine. Ana kuku 100 anapumulia mashine. Kuku 400. 400 chicken. Hiyo ni project. Hiyo ni project kubwa. Hakukosa pesa ya kuendesha kuku 400. Sasa neno lake akasema hivi, mwalimu. Nikamuuliza kwa nini sasa umetufuatilia? Akasema mwalimu, kupata hasara sio mwisho wa kusema upambane, ndio mwanzo wa kujifunza kwamba wapi umeanguka. Nikasema safi, umeongea kitu kizuri sana, lakini hiyo ni experience ambayo inabidi uichukulie very serious. Sasa kuna kitu ambacho mimi sasa kwenye akili yangu nikawaza ni kitu gani? Siku zote kwenye safari ya maisha ya mafanikio lazima ulipe ada. Ni swala la muda tu. Yaani swala la muda. Ada lazima uweze kulipa. Hakuna kitu kizuri cha bure duniani. Hakuna. Yaani huwezi kuamka tu overnight ukaamua kusema mimi nimeamua kufanya project fulani bila kuzingatia utaratibu au bila kusimama katika misingi ambayo ndio mada ya leo. Alafu ukasema umeamka tu kwamba umefanikiwa. Hapana. Ni swala la muda tu. Aidha utalipa ada mwanzo au utalipa ada mwisho. Lakini kitu kibaya ni kwamba kulipa ada mwisho wakati unaendelea na project ni hasara kubwa zaidi. Kwa sababu ile hasara, ile ada ya kulipa wakati umeingia kwenye project haina control. Yaani huwezi kuicontrol. Umeingiza milioni 5, milioni 10 bila kuwa na muongozo sahihi, maana yake itapotea yote ile pesa bila kuwa na control. Lakini faida ya kwamba ukilipa ada mwanzoni ukasema no, siwezi kukurupuka, wacha nijue kwanza kitu gani cha msingi ambacho naweza nikafanya. Nini kinatokea? Maana yake ni kwamba hasara hata utakayoipata unaweza ukaicontrol, kwa sababu siku zote safari ya mafanikio ni growing. Growing ni kukua. Kukua kunaenda na muda, kukua kunaenda na utaratibu. Nimewahi kuwapa mfano mmoja katika episode zilizopita, nikasema kwa mfano leo unataka kuingia kwenye mradi, unataka kuingiza pesa yako, labda tuseme tufanye milioni ngapi? Tufanye milioni 2. Yes, tufanye milioni 2, unataka kuingiza kwenye project. Hekima ni kuigawa ile pesa kwa 4. Ukigawa kwa 4 utachukua 500,000 kwanza, utaingiza kwenye project. Siku zote pesa ya mwanzo ndio ada unalipa. Ni ada unalipa. Unaingiza kwenye project. Sasa kama hauna ufahamu wa kuhusiana na hicho kitu ambacho unataka kukifanya, ni vizuri ukatafuta kwanza muongozo. At least upate hata muongozo tunaita structured knowledge. Tafuta mtu akufundishe. Sio lazima uje kwenye program zetu. Tafuta mtu ambaye anauelewa hicho kitu, akae chini akufundishe, sio akuhamasishe. Kuna tofauti kati ya kuhamasishwa na kufundishwa. Akufundishe, akupe data, akupe mahesabu, akuambie kabisa hichi kinafanyikaje. Ile 500,000 ya kwanza ni pesa ya ada. Sasa ada iko kwa namna mbili. Tafuta mtu akufundishe mlipe, au chukua ile pesa ingiza kwenye mradi. Yatakayo kukuta hutapata chochote. Hiyo ndio principle ya kwanza. Usipopata chochote utakuwa umejifunza. Nenda kachukua tena 500,000 iliyobaki nyingine, ingiza. Hautapata hasara, lakini pia utapata faida, kwa sababu utatumia uzoefu uliopita na pesa yako kuokoa pesa isipotee. Hiyo ni pesa ya pili. Then utaenda kuchukua pesa ya tatu, 500,000 nyingine. Ukija kuingiza kwenye 500,000 ambayo imepona pona na ule uzoefu, utajikuta unaanza kupata faida kidogo. Ukija ukachukua 500,000 ya mwisho ukaingiza, inarudisha hasara zote ambazo umewahi kuzipata. Sasa haya unayapata kwenye mfumo wa mafunzo kwa kulipa ada ya kujifunza. Umenielewa? Utapata hasara, sio kama ukijifunza ndio upate hasara. Kuna kitu pia msije mkanichanganyia mafaili. Mafanikio ya siku zote za mwanzo huwezi kupata faida. Yaani huwezi kuingia tu pa, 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 pa. Ila ni kwamba hasara utakayoipata baada ya kwa kulipa ada wakati unaanza sio sawasawa na hasara utakayoipata wakati umekurupuka. Kwa sababu hasara utakayoipata kwa kupangilia itakuwa itaenda kwa utaratibu, kwa hutapoteza sana. Lakini ukikurupuka, aya. Rafiki zangu mnanielewa kweli? Hebu nione hata maua basi kama mnanielewa, maana somo letu la leo kidogo akili yake itakuwa ngumu kidogo, najua tu. Hata ushirikiano sijui kama mtanipa, naelewa, wala sina shida yoyote. Ni somo gumu kidogo, lakini litatusaidia na litabadilisha maisha yetu.
Siku zote ukiona unajifunza vitu vigumu, ujue maisha yanaenda kuwa mepesi. Ukijifunza vitu vyepesi yatakukuta. Very simple, yatakukuta. Sasa maana yangu ni nini? Maana yangu ni hii hapa. Sasa huu ndio msingi wa kitu ambacho nataka tuweze kujifunza siku ya leo. Kwa nini huyu jamaa Mr. Jafari wa Tanga alifeli? Alifeli kwa sababu siku zote maamuzi yoyote unayoyafanya yanazingatiwa msingi wa moja kati ya mambo yafuatayo matatu. Andika hapo chini. Maamuzi yoyote unayoyafanya leo yanazingatiwa katika msingi wa moja kati ya mambo yafuatayo. Namba moja, tunaita opinions. Nitatafsiri, usiogope. Namba moja tunaita opinions. Maanake nini? Nitatafsiri, andika tu kwanza. Namba mbili tunaita facts. Namba mbili tunaita facts. Namba tatu tunaita truth. Namba tatu tunaita truth. Mtu yoyote anayefanya maamuzi yoyote, mtu yoyote anayefanya maamuzi yoyote anafanya maamuzi katika msingi wa moja kati ya mambo matatu. Namba moja nimesema opinions, nimesema nitatafsiri. Nataka uandike ili zikuingie, usije ukatoka hapa hujaandika chochote. Namba mbili tunaita ni fact. Namba tatu tunaita truth. Haya, twende kazi. Naomba sasa unisikilize tafsiri ya kimoja baada ya kingine kwa kina kidogo. Opinions manake nini? Opinions ni mitazamo, ni mawazo, ni hisia zisizokuwa na uthibitisho wowote. Naomba nirudie. Opinion manake nini? Opinions ni mawazo, ni hisia. Tunasema ni mitazamo isiyo na uthibitisho wowote. Umepanda ice, ukasikia kuku wanalipa. Jamaa wamekaa pale nyuma ya ice, wanadiscuss, aise kuku wanalipa balaa. Yeah. Ukakaa pale mbele na wewe ukaanza kujinong'oneza ukasema, aise kweli. Aise kweli. Aise na mimi lazima nikafuge. Acha kabisa. Yaani jamaa lazima mimi nikafuge. Ehe. Huo ni mtazamo. Hiyo ni opinion. Mnaweza mkauliza maswali lakini nitajibu maswali yenu mwisho. Unaweza kuuliza swali ukaongea chochote lakini si focus na hiyo maswali yenu sasa hivi. Nitakuja kufanya mwishoni. Sasa opinion nimesema hivi, ni mtazamo, ni hisia, ni mawazo ya mtu bila ushahidi. Hakuna kitu kinaitwa proofs. Hakuna ushahidi wowote. Mimi kwa lugha yangu huwa naitaga ni redio mbao. Ni mtu anaweza kulopoka chochote kuhusiana na hicho ambacho ameropoka. Tunaita opinion. Mfano, mtu anakuambia kuku hawalipi. Okay. Ana fact, yani ana uthibitisho upi? Karopoka tu, kuku hawalipi. Anakwambia bustani ni ya watu wa vijijini. Bustani ni ya watu wa vijijini. Okay. Au mtu anakuambia hii biashara ni ya bahati. What? Umeshasema neno biashara, hujasema neno betting. Hujasema neno kamari. Umeshasema biashara. Sasa nakwambia hii biashara hailipi. How? Vipi? Kivipi? Sasa haya tunaita ni mawazo, ni hisia, ni mitazamo. Mtu ameamua tu kuongea. Haya ni maneno ambayo mara nyingi source yake au vyanzo vyake ni mtaani. Watu wakiwa wanapata mmoja mbili, wanaongea chochote kinachokuja. Yaani ni mawazo ambayo yanatoka tu kwa mtu yoyote. Naweza nikasema ndio mawazo yanayoua na kupoteza ndoto za watu wengi. Tutakuja kuangalia kwa mbele. Lakini kwa lugha nyepesi ni kwamba opinions. Ukiona umefanya maamuzi umebase kwenye opinions, Hauna future. Unaua uwezo ambao Mungu amekupatia. Unaua nguvu yako ambayo Mungu amekupatia. Kuanzia leo wewe ni mtu mzima. Usifanye vitu kwa kusikia. Usifanye vitu kwa hisia. Usifanye vitu kwa mitazamo isiyo na proofs. Kuanzia leo, naomba uniambie. Kuanzia leo mwalimu, niahidi tu hutaniangusha. Lakini jiahidi zaidi kwamba hutajiangusha. Hebu naomba ujisemee mwenyewe kwamba sitajiangusha kuanzia leo. Kwa nini nasema hivyo? Usipojisemea hutajiangusha, unaenda kujiangusha. Kuanzia leo sema sitajiangusha. Ukifanya vitu kwa kusikia, ukifanya vitu visivyo na proofs, utapoteza muda, utapoteza energy, utapoteza pesa zako na hazitarudi. Nitafurahi kusikia hata mtu mmoja akisema sitajiangusha. Mimi kwangu usiniambie utaniangusha. Sema sitajiangusha. Nikiona comment yako nitafurahi sana. Nitanipa nguvu ya kuendelea na pointi zingine. Usiposema unaenda kuanguka na unaenda kujiangusha. Okay, wakati unaandika, wacha nikufundishe kitu kimoja ambacho kitakusaidia. Wewe sasa hivi ni mtu ambaye umeshajipa utambulisho. Umejipa utambulisho gani? Wewe sasa hivi umejipa utambulisho ya kwamba mimi ni mtu ambaye huwa siwezi. Mimi ni mtu ambaye sijui nina laana. Mimi ni mtu ambaye sijui nimerogekaje. Mimi ni mtu ambaye hata nikijaribu vitu huwa havitokei. Hiyo inaitwa identity. Inaitwa identity. Identity inatoka kwenye kitu kinaitwa self, inaitwa belief system. Belief system. Belief system inatokana na evidence ambazo zimeshawahi kukutokea, zikajirudia, zikajirudia, zikajirudia. Zilivyojirudia zimekutengeneza umekuwa wewe. Ndio maana unajiita sasa mimi ni mtu wa kushindwa. Ninaposema sema sitajiangusha, maana yake ni nini? Unajiambia kwamba ile identity yako ya wewe kufeli iondoke. Sikiliza, usiposema unajiangusha. Sema sitajiangusha tena. Nimekuanzia leo mere. Okay. The mother of any great changes is awareness. Mama wa mabadiliko yote makubwa ni ufahamu. Kwa nini nafundisha? Kwa nini tunafundishana? Kwa nini tunaambizana? Tupate ufahamu. Tukishapata ufahamu tunajua tumefeli kwa sababu hii. Kuanzia leo mimi sio mjinga. Kuanzia leo nabadilika. Kuanzia leo sitakaa nifanye maamuzi kwa kubase opinions, kubase mawazo ya watu waliochoka, mawazo ya watu walioshindwa. Kwenye maisha iko hivi. Katika safari ya mafanikio watu 100% ambao wanatoboaga ni 3%. 97% wanafeli. That is success rate. Hizo ni fact. Ngoja nitaenda kwenye hatua ya pili utaelewa ninachomaanisha. Sasa ni hivi. Nikupe mfano mmoja. Wewe ni mzazi. Unafahamu kabisa darasa lililopita, darasa la miaka watu walitoka 100, waliofika chuo kikuu ni 3. Uliwahi kuacha kupeleka mtoto shule? Kwa nini hujaacha kupeleka mtoto shule? Hujaacha kwa sababu unaamini mtoto wako ndio atakuwa katika wale watu watatu. That is the power of belief system. Ndio maana unapeleka mtoto wako shule. Sasa hivi watu wengi wako mtaani hawana kazi, hawana ajira. Uliacha kupeleka watoto wako shule? Unaamini kwamba mtoto wako ndio atakuwa miongoni mwa wale watu waliofanikiwa? That we call belief system. Inatengeneza kitu kinaitwa identity. Kama umetengeneza mfumo wako wa kuamini kwa mfumo wa opinions, manake umeua uwezo wako, umeua kitu kinaitwa potential. Mungu ameweka limgodi ndani yako, ameweka mivitu mikubwa ndani yako. Kuna makampuni, kuna mashule, kuna mabenki, kuna mavitu ndani yako ambayo ndio yatabadilisha hii Tanzania. Kitendo cha kutengeneza belief system negative, hakuna kinatokea. Ndio maana nimesema jisemee mwenyewe, sitajiangusha kuanzia leo. How? Usifanye maamuzi yoyote based on opinions. Naamini mmenielewa. Fact manake nini? Kipengele cha pili. Facts manake nini? Okay, nilikuwa nafuatilia, mimi sasa hivi nataka kuchukua, niko kwenye safari ya kuchukua PhD ya kitu ambacho nataka kusoma. Cha kwanza nilijiuliza kitu kimoja, kwa nini nikasome? Kwa nini niende kusoma? Kuna mtu mmoja alinipa awareness ambayo nilisema hii ndio inafanya nirudi shule. Nilikuwa na mama wawili. Cha kwanza nilisema nitaingia mtaani. Vikifanya kazi nitarudi shule, visipofanya kazi nitaendelea. Kwa sababu nataka nirudi shule kwa sababu sasa niko kwenye safari ya kuchukua PhD. Yule bwana alifungua akili yangu kwa mantiki hii hapa. Alisema hivi, mtu anayesoma degree anasoma kitu kinaitwa facts. Nisikilizani vizuri. Kama kuna msomi hapa sijui kama hicho kitu nakielewa, lakini kwangu kiliingia kwenye damu. Akasema hivi, mtu anayesoma degree anasoma kitu kinaitwa facts. Mtu anayesoma masters ana master zile facts. Mtu anayesoma PhD anafanya kitu kinachoitwa sasa, yule anaruhusiwa kutengeneza elimu, anaruhusiwa kufundisha kwa lugha nyepesi. Nikasema what? Ndio hicho? Oh, wacha niende zangu mpaka nitoboe kule mwisho. Huo ndio mfumo ambao unavyozungumzia. Sasa okay, sikiza nikwambie kitu. Hiyo sio kitu cha muhimu. Kitu cha muhimu ni hiki hapa. Fact manake nini? Fact manake ni ukweli uliothibitishwa. Ukweli uliothibitishwa. Tunaita proofs. Fact ni ukweli uliothibitishwa. Ni jambo linalothibitishwa kwa namba, kwa takwimu au ushahidi wa moja kwa moja. Ni jambo linalothibitishwa kwa namba, kwa takwimu au kwa ushahidi uliothibitishwa moja kwa moja. Fact. Fact kwa lugha nyingine tunasema hivi, fact inahesabika, inarudiwa, inathibitishwa na watu wengi, lakini zinategemea ushahidi. Unaniambia kwamba nitafanikiwa kivipi? Nipe data. Fact hazibadilishwi na hisia. Umefeli, umefeli. Hata ukilia ubadilishi matokeo. Umekurupuka kwenye project, umeingia kichwa kichwa kwenye project ukafeli, ndio hivyo umefeli kwa sababu huna data. Unaamka asubuhi hujui uanzie kipi ufanye kipi. Unafeli my friend kwa sababu huna fact, hauna data. Kwa fact hazibadiliki kwa hisia. Tunasema zinaweza kuthibitishwa leo na kesho. Fact. Chanzo chake ni nini? Chanzo cha kupata fact ni nini? Kama opinions tunazipata kwa watu walioshindwa, watu wa mtaani, wapo wapo tu, hana ushahidi wowote, anaongea, anaona, msikiliza. My friend, usiongee na mtu ambaye hana ushahidi, hana matokeo. Mnabwabwaja, unapiga do, mnapoteza muda. Okay. Chanzo cha fact ni nini? Tunajuaje kwamba hii ni fact? Yafuatayo. Namba moja, kuna kitu kinaitwa sayansi na majaribio. Manake yamefanyika majaribio yakatuletea data. Tunasema okay, sawa sawa. Haya, lakini kuna takwimu na tafiti. Kuna takwimu zipo na tafiti zipo. Tunasema research. Hicho cha pili. Cha kwanza nimesema ni sayansi na majaribio, chanzo cha fact. Cha pili ni takwimu na tafiti. Cha tatu ni vipimo. Cha nne, taasisi zinaweza zikatuletea fact. Mimi nakumbuka wakati nipo nimeanza mradi wa kuku 2014 15, nilikuwa nafuga kuku wa kienyeji, pure kabisa kienyeji. Sasa wale kuku wa kienyeji wamefugwa kwenye mazingira makubwa nyumbani. Babangu mimi alikuwa mwalimu, kwa hiyo akamenipatia eneo kubwa kabisa. Kwa hiyo nikawa nawachunga na watengenezea wadudu, mchwa, wanakula, wanashiba na nenepa. Na nilikuwa napata faida kubwa sana, kubwa sana.
Nimeshakuwa nikisema story yangu mara nyingi. Nilianza na kuku 8, lakini baada ya miezi 6 nilikuwa na kuku zaidi ya 500 wa kienyeji kabisa. Na sikubahatisha my friend. Nilisoma research iliyofanyika SUA. Nilikuwa baba yangu mimi nimesema ni mwalimu. So quarters tulikuwa na mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma SUA. Akawa amerudi na kitabu nyumbani. Kimeandikwa misingi ya kuku wa asili. Nikasoma kile kitabu kikanionyesha kwamba ninaweza nikazalisha kuku wa kienyeji bila kutumia mashine na nikapata vifaranga wengi. So ile formula ndio niliitumia. Sasa ile ilikuwa ni fact kwa sababu ilifanywa na wataalamu. Kwa mimi nilitumia data zao za kitaalamu nikafanya nikapata kuku wengi. Kuwalisha nikawa nawalisha kwa kutumia, natengeneza kwa mfano ukivuna ile mbolea yao, ukajaza kwenye mfuko wa sulfate, ukaiweka mahali ukamwagia maji, baada ya wiki ina wadudu. Wale wadudu ni protini, na wenyewe nilijifunza kutengeneza mchwa kwenye kile kitabu. Na wachukua kuku na waweka hapo na mwaga matakataka, wanachakula chakula, maisha yanatokea. Jinsi ya kuwatibu wale kuku, kwa sababu ilikuwa ni kijijini na uwezekano wa kupata chanjo ulikuwa ni mgumu. Kuna mama mmoja, mimi haya mambo ya kufundisha nimeanzaga muda mrefu. Nilikuwa nafundisha pale kijijini mambo ya kuku. Akanipenda yule mama, of course ni bibi alikuwa. Katika kijiji chote yule ndio mtu pekee ambaye kuku alikuwa hawafi. Alikuwa anajua jinsi ya kuchanganya mizizi. Akaniambia, kijana wangu njoo. Hapa kijijini mimi pekee yangu ndio kuku hawafi. Siri yangu ni hapa. Akanionyesha jinsi ya kuchanganya ile mizizi. Kwa kuku wangu akawa hawafi. Kwa nilikuwa naweza kuwazalisha, namba moja. Cha pili nilikuwa na uwezo wa kuwatengenezea chakula kulingana na mazingira. Mchwa, wadudu, nini, majani majani na wachunga. Cha tatu, walikuwa hawafi kwa sababu yule bibi alinipatia siri. Hizo tunaita facts. Sio niliamka asubuhi nikaoteshwa kwamba Ahazi kafanya. Hapana. Kwenye ulimwengu wa fact hatuoteshwi. Tunatumia data, tunatumia research, tunatumia experience za watu ambao wamefanya kwa muda mrefu, zinaitwa facts. Sasa angalia kilichokuja kutokea. Wakati nimeshift kutoka kijijini, nimekuja Arusha 2015. Stori yangu ya kuku iliendelea. Sasa kuja kushtuka, mbona mjini ni maeneo vidogo? Nikaendelea kujifunza. Siku moja nikakutana na data inasema hivi, kuku wa asili, kuku wa kienyeji wanataga mayai kati ya 36 mpaka 60 kwa mwaka. Nikasema what? Sasa hii mbona kama imekuwa kitu tofauti? Mayai 36 mpaka 60 kwa mwaka. Itawezekanaje sasa nikaweza kufanya huu mradi kama nilivyofanya kule? Sasa wakati nafanya kijijini ilikuwa ni tofauti na mjini, kwa sababu kijijini maeneo si makubwa, kuku hawafungiwi. Nikaja siku moja kupiga mahesabu, huyu kuku nikisema nimfungie, nikatumia data zile zile za kitaalamu ambazo tayari watu wamefanya data. Kwanza sikuziamini, nikasema nitapiga mahesabu yangu, lakini kabla sijafikiria kuziamini nikafanya hesabu fulani. Naomba na wewe ufanye hapo. Nikasema hivi, huyu kuku ufanye hapo kwenye daftari lako, na mimi nataka niandike ili nikupe room na wewe ya kuandika, kwa sababu nikisema niendelee kuongea maana yake naweza kwenda haraka afu hii data utaikosa. Angalia power ya fact. Nikasema hivi sasa, kama huyu kuku anataga mayai 36 mpaka 60 kwa mwaka, ina maana nikitafuta average, nikitafuta wastani 36 jumlisha 60 maana yake ni 96. Gawanya kwa 2 ni maana yake ni 48. Nikasema ina maana mwaka mzima ametaga mayai 48. Nikasema okay, nikichukua 48 nikagawanya kwa 12, maana yake ametaga mayai 4 kwa mwezi. Nikasema hii data iko sahihi kweli? Yaani nilidoubt mpaka jamani, usicheze na fact. Haya, nikarudi sasa kwenye, maanake kama ni eneo ni dogo, inabidi kuku wafungiwe. Ndio maana mimi mtu akiniambia Ahazi, nataka nijenge kwanza banda kama banda lako lile, nikiona unaeleweka nitakusikiliza, nitakushauri. Nikiona ueleweki nitakwambia sikiliza, tafuta fundi wako mwambie akujengee banda kama lile. Very simple. Kwa sababu najua huyu mtu amekurupuka. Haya, Namuuliza unataka kujenga kufuga kuku aina gani? Anakuambia bwana wewe nimekwambia hivi nataka kuweka banda. Unanisaidia au unisaidii? Unafikiri unamjibuje mtu kama huyo? Unaambia nataka chukua fundi wako akusaidie kujenga. Kwani mimi nimeshindwa kusema na fundi wangu akujengea banda? Kwani mimi na hizo pesa sitaki? Lakini sio sababu ya sisi kufanya hii project. Sababu ya sisi kufanya hii project ni kuwasaidia watu kufikia malengo yao. Sio tu kuchukua tu pesa, unachukua pesa zao za nini sasa? Zitakusaidia zitakufikisha wapi? Sikiliza sasa. Nikasema huyu kuku ina maana maeneo ya mjini ni madogo, utamfungia. Kuku ukimfungia, awe ni wa kienyeji, awe ni wa kisasa, awe sijui ametokea mbingu ipi, yule kuku hatakuwa na uwezo wa kupata chakula, lazima umlishe. Haya, kuja kwenye data zingine sasa za kitaalamu kwamba kuku anayetaga anakula kiasi gani kwa siku. Of course inategemea, lakini data zake ziko hivi, kati ya gramu 125 mpaka 140. Of course wengine wanasema mpaka 150 kwa sababu ya kwamba inategemea na msimu wenyewe. Kwa mfano kama ni msimu wa joto, maanake watakula kidogo. Kama ni msimu wa baridi watakula sana, kwa sababu chakula kinafanya kazi tatu kwa kuku. Kinafanya kazi ya kurekebisha mwili, kinafanya kazi ya kutengeneza joto, na kinafanya kazi ya kuzalisha mayai, hususan kwa tetea. Sasa inawezekana kati ya gramu 125 mpaka 150. Sasa wastani ni kama gramu 140 kwa wastani. Nimesema wastani, nimesema kati ya gramu 125 mpaka 150 ni fact za wataalamu wamesema. Maanake ni nini? Ukichukua chakula ambacho kilo moja ni shilingi 1000 ni sawa na shilingi 140 kwa siku. Ina maana huyu kuku unayemfungia, kwa sababu hana uwezo wa kwenda kutafuta chakula mwenyewe, ina maana atakuwa anakula chakula kwa wewe kumfungia. Huwezi kumlisha vipolo, huwezi kumlisha pumba isiyo na chochote. Lazima apate lishe. Kama atapata lishe, ina maana kwa siku amekula shilingi 140. Jamani, mnanielewa kweli? Lakini ndugu zangu, mnanielewa kweli? Hebu nisikie hata kama mnanielewa hapa chini, nitafurahi sana. Okay. Kama nakula shilingi 140, chukua shilingi 140 kwa siku 30. 3 mara 4 ni 12. 3 mara 1 ni 3 na ile ni 4, ni 4200. Kanipatia mayai manne. Mayai manne nikienda sasa hivi kuuza kwa Mchaga, kwa Mangi, kwa mtu yote mwenye duka, hawezi kununua yai zaidi ya 500. Atanunua 400, atanunua 300 ili yeye aweze kuuza 500 na kuendelea. Tufanye 400. Chukua 400 mara mayai yako manne, hii ni 1600. Hii ni biashara ya wapi? Kuku amekula shilingi 4200, amekupa shilingi 1600. Ukienda kutoa tofauti ni kwamba 4200 toa 1600 ni 0 0 12 6. Haya, 4 hapo itabaki 3, hapo ni 2. 2600. Hii ni hasara. Kuna ile opinion ambayo wanajifunza watu kwa kuambiwa kwamba unajua ukitaka kuwa na hela nyingi fuga kuku wengi. Poa. Umefuga kuku wa kienyeji wengi na umeufungia ndani. Wangapi? 100. Chukua 2600 kwa kuku mmoja hasara mara 100. Ndio inakuja hasara ya shilingi 260,000 kila mwezi. Nikasema ha? Hii manake itafaa. Manake ni kwamba siwezi kufanya kuku wa kienyeji eneo dogo mjini. Nahitaji kufikiri kitu kingine cha kufanya, lakini sio kuku wa kienyeji. Kwa nini? Hii ndio hasara. Sasa hii hasara niliitafsiri kutoka kwenye data za kitaalamu kati ya mayai 36 mpaka 60. Baadaye nikasema hapana, hata kama sio mtaalamu naomba nijiridhishe. Hizi data zina uhalisia kweli? Nikafanya hivi, nikasema hivi, kuku ana vipindi vinne. Nataka tu prove zile data za kitaalamu zile, kwa sababu wataalamu wenyewe si walifanya utafiti. Sasa na mimi nataka nifanye utafiti kwa uzoefu wangu mwenyewe wa maisha yangu ya kila siku na kuishi zangu na kuku ambao nilianza na kuku 8, baada ya miezi 6 nikawa na kuku zaidi ya 500. Kwa at least ninawaelewa. Nikasema ngoja sasa nifanye na mimi ka research kangu kadogo, twende kazi. Kuku ana vipindi vinne. Namba 1, ana kipindi cha kutaga. Na nasema ninavyoandika hivi maana nataka na wewe uandike huko. Nafikiri unanielewa. Kipindi cha kwanza ni cha kutaga. Kipindi cha pili ni kuatamia.
Kipindi cha tatu ni kulea. Kipindi cha nne ni kupumzika. Hivi ndio vipindi kuku wa kienyeji anapitia. Nikasema poa, wacha tuanze kwa mahesabu ya kawaida. Kutaga, kuku yule ambaye ametaga mayai mengi, yaani unasema hii ndio rekodi. Mimi nikapiga mahesabu, nilikuwa na kuku ambaye alitaga mayai 22. Tena na yenyewe nilitumia data ambayo wale wale watu wa SUA waliniambia kwamba sema hivi, ukitaka kuku atage mayai mengi usimwachie mayai akumbatie pale. Akitaga hii la kwanza liache, akitaga hii la pili ondoa, peleka kwenye tray au peleka sehemu fulani. Ataendelea kutaga. Kisa, kuna saikolojia ambayo ni ndogo sana. Saikolojia itafanya hivi, atasema sasa niatamie mbona mayai moja? Hebu acha niendelee kula bwana kidogo. Akiendelea kula, unajua chakula pia kinasogeza mayai, lakini kumbuka ni kuku wa asili, kwa hiyo huwezi ukamlazimisha kawa wa kisasa, lakini ataongeza kidogo yale mayai. Hii data niliipata kwenye kitabu hicho cha SUA. Nikasema poa. Kwa nikapata kuku ambaye zamani walikuwa wanafikisha 12, 13 wanatamia. Nilivyoanza kuondoa mayai nikapata kuku ambaye alifikisha mayai 22. Imagine. Nikasema okay, safi kabisa. Kwa nikajipa mwenyewe mahesabu yangu kwamba kuku aliyetaga mayai mengi ni 22. Kumbuka nataka tafute wastani. Nikasema yule jinga kabisa ambaye alitaga mayai machache mpaka akanusurika kuchinjwa. Alitaga mayai 6. 6 akatamia. Nikasema basi kumbe kuku akitegea sana atataga mayai 6. Akipatia sana atataga mayai 22. Tutafute wastani kati ya mayai 6 mpaka mayai 22. Nikaja kugundua kwamba 6 jumlisha 22 ni 28. 28 kaja kwa 2 ni 14. Kumbe wastani kuku wa kienyeji anataga mayai 14 kisha ndio anaenda kuwatamia. Twende kazi. Kuwatamia siku ngapi? Ni siku 21 inajulikana kabisa. Kulea kuku wa kienyeji ukimwachia ale vifaranga, anaweza kalea hata miezi mitatu. Akaenda zake na vifaranga papa miezi mitatu huyo. Nikasema no, nisimuonee sana. Nikafanya miezi miwili, siku 60. Kupumzika, kuku anapumzika wiki 3, akiacha vifaranga wake anatetea anatetea. Kumbuka kuku wachache sana ambao huwa wanataga huku wanalea vifaranga. Wachache sana wa kienyeji. Wengi unakuta anafukuza vifaranga, anaanza kutetea angalau kati ya wiki 2 pale wiki 3, alafu anaanza kutaga rasmi, atataga atataga, baadaye anarudi kwenye kipindi cha kuatamia. Nafikiri mmenielewa nyinyi ambao mmefuga fuga kuku wa kienyeji. Sasa wastani maana yake tuseme huyu kuku wa kienyeji anaweza kapumzika wiki 3 au wiki 2. Tufanye wiki 2 ambayo ni siku 14. Umejifunza nini hapa? Ukija kupiga mahesabu vizuri utagundua yafuatayo. Kama ametaga mayai 14, lakini kumbuka atagi siku zote. Kuna kuruka pale katikati. Kaatamia siku 21, hii inaeleweka ni fixed. Kalea siku 60, tayari miezi miwili. Kapumzika wiki 2, siku 14. Ukichukua hii siku 60 hii ukaiacha ibaki 30, itabaki 30. Naomba hii 30 niigawegawe. Kwenye 14 ili zifike 30 nijumlishie 16 hapo. Ina maana 16 kwenye 30 zimebaki 10 na imebaki 14. Haya, hii 14 nikija kujumlishia kwenye 14 ya kupumzika hapa tayari zimekuwa mwezi. Wastani unakuja kugundua kwamba kuku ametumia vipindi 4 kwa mwaka, alafu ndio anakuja kuzunguka tena kuitafuta kutaga. Ina maana chukua 12 ganya kwa 4 unapata 3. Ina maana kuku wa kienyeji anaweza kazunguka mara 3 kwa mwaka. Swali linakuja, akizunguka mara 3 kwa mwaka, manake kwenye kutaga ametutagia mayai 14. Ndio pale ambapo nikasema basi tuchukue 14 mara mizunguko mitatu kwa mwaka, kataga mayai 42. Nikasema ndio maana wa jamaa walisema kati ya 36 mpaka 60. Maana yake unajua walimaanisha nini? Aliyetaga mayai machache ni mayai 12. 12 mara 3 ni 36. Aliyetaga mayai mengi ni 15. Of course inakuwa mingapi? Tuseme 20. 20 mara 3 ni 60. Ndio maana ukasema kati ya 36 mpaka 60. Kuna data ambazo zinasema mpaka 100 lakini ni chache. Ni chache sana. Lakini nyingi zinasema kati ya 36 mpaka 60.
Nikasema okay. Kuanzia kipindi hicho nikaanza kuheshimu kitu kinachoitwa facts. Sijawahi tena kufanya vitu vyangu kwa kubahatisha hata siku moja. Kuna data zipo za kitaalamu zinaitwa facts. Nikasema okay, kumbe maana yake ni nini? Na conclude kwamba kuku wa asili hawawezi kufugwa kibiashara kwa kufungiwa. Hawawezi kufugwa kibiashara kwa kufungiwa. Sasa tukaanza kujifunza. Sasa tunafanya nini? Ndio kuanza kujifunza swala la kuku wa chotara. Sasa hapa nitakupa tu kama kwa haraka haraka tu, kwa sababu sio kitu ambacho nilikuwa nimeintend kukufundisha. Sasa kuku wa chotara walitoka hapa. Wao data nyingi zinaonyesha hivi. Sasa wako aina nyingi sana. Na siwezi kuwataja kwa sababu ni wengine majina ya kuku ni makampuni yao. Na unajua tena mambo ya makampuni kuna kitu kinaitwa conflict of interest. Siwezi kutaka kuingia kwenye hizo kesi mimi. Ila kuku wa chotara kwa wingi wake wanataga kati ya mayai 140 mpaka 240 kwa mwaka. Naomba nirudie. Kuku wa chotara kwa data zake zinasema kati ya mayai 140 mpaka 240 kwa mwaka. Kwa nini? Wameondolewa kipindi cha kuatamia, wakaondolewa kipindi cha kulea, wakabaki na vipindi viwili, wakabaki na kipindi cha kutaga, wakabaki na kipindi cha kupumzika. Wastani kuku wa chotara kwa wiki anataga mayai matano. Mayai matano, huyo ndio kuku amefanya vizuri. Mayai matano. Wanataga kati ya mayai matatu mpaka mayai matano. Akitaga mayai matano, 5 mara 4 ni ngapi? Ni 20. Kwa mwezi kuku wa chotara anaweza kataga mayai 20, akaacha zile siku 10. Haya. 20 mara 12 ni mayai mangapi? 12 mara 2 ni 24. Ni mayai 240. Sasa kuna factors nyingi ambazo zinaweza zikafanya kuku akadrop kutaga na akapanda kutaga. Lakini fact manake ni research imefanyika. Yanaweza kuzidi, yanaweza kupungua, isipokuwa ni research ambayo imefanyika na data hizo manake zinaonyesha kwamba kama atalishwa vizuri zaidi anaweza kwenda kwenye peak, na kama atapata mashida shida hapa katikati manake anaweza kudrop. Ndio maana mimi kwangu kwenye conclusion yangu sasa, kitu kingine sasa ambacho sijawahi kuambia, hiyo ilikuwa ni experience yangu ya kwenda kufuga na kwenda kusoma. Mwaka 2022 mimi nikafanya kitu kinaitwa Bachelor ya Community Development. Intention yangu ilikuwa nataka nifanye kitu ambacho nitafanya research kwenye jamii. Nikafanya research ambayo ilibase kwenye issue ya kuku. Unajua huwezi kufanya bachelor kama hujafanya ile kitu inaitwa research. Of course inakuwa ni research fulani zile ambazo sio advanced sana kama za hizo level zingine za huko juu, na ndio maana natafuta kwenda huko juu kwa sababu mimi nataka kuwa mdau kwenye elimu. Yaani ndoto yangu mimi ni kutengeneza elimu. Yaani kuwa mdau kwenye elimu. Sasa huwezi kuwa mdau kwenye elimu alafu ukaacha hizo vitu ambavyo ni official. Sasa nikafanya research kwenye issue ya mambo ya kuku. Yaani jinsi gani jamii inaweza ikawezaje kunufaika na project ya kuku. Unajua kwenye mambo ya community development unatengeneza kitu chochote ambacho kina kwenye jamii. Sasa pale ndo nikajifunza, nikaelewa kuhusu issues ya makundi ya kuku na yametokana kwa sababu ya nini. Nikasema this is wonderful. Sasa nachotaka niseme ni kitu gani? Nisikuchoshe. Hayo yote ambayo nimeyaongea yanaitwa facts. Yanaitwa facts. Usifanye vitu kwa kububusa bubusa. Uta mess up, utaanguka vibaya na utapoteza pesa yako. Usifanye vitu kwa kubahatisha. Isaac Newton ana statement yake moja, anasema hivi, all great men rised by standing in the shoulder of great people, of great men. Watu wote ambao wamefanya vitu vikubwa ni watu ambao wamefanya vitu vikubwa kwa kusimama kwenye mabega ya watu wengine. Kwa nini ziko fact? Fact manake ni watu wamefanya research, wameishia sehemu fulani. Badala na wewe uanze mwanzo, unaanzia wenzio walipoishia. Ndio maana tunasoma vitabu, ndio maana tunatafuta consultation, ndio maana tunatafuta program. Hatutafuti program kwa sababu sisi ni wajinga. Tunatafuta program kwa sababu hatutaki kupoteza muda. Yaani sasa hivi mtu anasema naanza kufanya research ya kuku, naanzia kwenye mayai, nianze research yoyote lazima iwe na reference. Kwa nini lazima iwe na reference? Huwezi ukatufanyia research bila kuwa na data za kitaalamu ambazo kuna wataalamu wengine walishafanya. Hiyo itakuwa ni opinions, ni mawazo tu. Umeamka asubuhi, umevimbiwa, unasema ah, mimi nimewaza. Umewaza nini? Ah, no, haiendi hivyo. Sasa kivipi kwenye maisha yetu ya kila siku? Chochote leo unachotaka kufanya, make sure, hakikisha usifanye kwa kutumia mawazo yako ya kuzaliwa. Inaitwa common sense. Mmoja kati ya mentor wangu wa kiroho ananiambia, everyone who is making decision by common sense end up with common result. Mtu yote anayefanya maamuzi kwa kutumia akili za kuzaliwa, akili zile za kuja. Unajua akili ya kuzaliwa ni nini? Kwenye hii dunia kuna akili nne. Kuna akili nne. Aya, hiyo tutaongea siku nyingine. Lakini common result maana yake imetokana na common sense, akili ya kuzaliwa. Akili ya kuzaliwa ni akili ya mtu akizaliwa anakuja na akili yake kutoka alikotoka huko duniani, huko mbinguni. Akili ya kulia. Mtoto akizaliwa akihisi njaa, amejichafulia, analia. Nani aliyemfundisha kulia? Ile ni akili amekuja nayo. Ukishakuwa mtu mzima, unatumia tena akili ya kuzaliwa, tunaita common sense. Mambo ni magumu, unalia. Unamlia nani? Wewe usha outgrow, wewe sio mtoto, unalia nini? Think, unafikiri. Kufikiri unatafuta facts, unasema no, katika hichi kitu ambacho nataka nifanye, nataka kuweka pesa yangu. Pesa yangu nimeihangaikia miaka miwili, miaka mitatu. Nimeweka kwenye kibubu, nimehangaika, nimejinyima kula. Naipoteza tu pesa yangu. No, wacha nitafute facts. Wenzangu waliotangulia wamefanya nini? Waliofanikiwa wamefanya nini? Wamefanya hichi kitu, wamefikia hapa. Wacha na mimi nitafute fact. Nianzie pale wenzangu walipoishia. At least basi nisibabaishe babaishe. He, unaamka tu, unakurupuka, unafanya, unaingiza. Baada ya muda pesa inapotea. Unaanza kutafuta waliokuloga. Kabla ya kutafuta watu waliokuloga, jiulize, umefanya vitu ulivyofanya kwa misingi ya data zipi? Kwa sababu inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wamekosa fact, wanababaisha babaisha vitu, wanagusa gusa vitu kwa kutumia akili za ajabu ajabu. Kwa hiyo sasa tumalizie somo letu. Fact zinaweza kuongezeka, kusahihishwa au kubadilika kadri data mpya zinavyopatikana. Fact, mimi kwa mfano kwenye maisha yangu, hususan kukaa kwenye hizi project, nimegundua vitu vingi sana. Lakini sasa kuna changamoto moja, huwezi ukavi officialize vikatumika na public katika ukubwa wake. Kuna swali linaitwa wewe ni nani? Ndio maana lazima niitafute hiyo ninayoitafuta sasa hivi. Lazima niende kabisa, kwa sababu mwisho wa siku nitarudi hapa hapa. Nataka ku officialize. Kuna data nyingi sana ambazo haziko right kwenye ambazo zinafanyika huko mtaani. Sasa huwezi kuzifanya official. Lazima kuna vigezo vizingatiwe. Na namwamini Mungu tutashinda. Naamini Mungu tutashinda. Data zinaweza kusahihishwa, zinaweza kubadilishwa, zinaweza kuongezwa kulingana na jinsi zinavyopatikana. Fakti zinaweza kuboreshwa. Na ndio maana kila siku wasomi wanazalishwa na wanatakiwa wafanye research, watuletee sisi tuishi. Yaani wafanye hizo research zao, watuletee sisi tuishi. Kwa wakati mwingine wasomi wanapoongezeka tunatakiwa tufurahi, kwa sababu jamii inabidi ibadilike, kwa sababu wao ndio wanaruhusiwa kutengeneza data, na kwa sababu data hazitakiwi kupikwa, data inabidi ziwe based on research. Na mwanafunzi wangu mmoja anaitwa Almasi, wale ambao mmekuja kwenye nani, kwenye WhatsApp tukashare na nyinyi utaratibu wa program zetu. Kuna shuhuda mmoja kwenye zile shuhuda Kuna mwanafunzi wangu mmoja anaitwa Almas, amechukua PhD. Research yake amefanya kwenye project yangu ya Kukuchumi. Ili apate PhD kwenye kudefend, recommendation yake ilikuwa hivi: nina recommend maafisa ugani watumie mfumo uliotumika na Kukuchumi. Hiyo ndio recommendation yake kwenye PhD aliyochukua. Ziko kwenye online na kila sehemu, sio kwamba nasema kitu ambacho nimejitungia mwenyewe. Imagine mtu anachukua PhD amerecommend mfumo ambao mimi nimeutengeneza utumike na maafisa ugani wote Tanzania. Kuna data nyingi sana kwenye issue ya hii industry. Mimi ndio nimeandika kitabu kinasema kuku na biashara 20. Hakuna sehemu nimeona. Hakuna sehemu nimesoma kwamba kuku na biashara 20. Ni base kupitia experience kwamba no, this is business. Hii ni biashara. Mbona izungumzie hii ni biashara kwenye kuku? Lakini sasa huwezi, kuna vitu vina limitation. Lakini tunaenda kufanya kitu kikubwa sana. Industry ya kuku inaenda kuwa industry moja. Mimi namwamini Mungu kwa sababu hakuna kitu cha bahati mbaya kinatokea. Hakuna. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba fact zinaweza kuongezwa, kurahisishwa au kubadilika kadri data mpya zinavyopatikana. Ndio maana sasa wewe unaanzia wenzako walipoishia, lakini usiishie pale. Endelea kufanya. Endelea kufanya, kupambana, kupambana. Na ndio maana tunatafuta majitu ambayo yataamua kustick kwenye hicho kitu. Hatuwezi kubadilisha hichi kizazi kama hatuna data. Hatuwezi kabisa, tutabaki kulialia ovyo tu, hakuna mambo yote yanatokea. Haiwezekani. Tunasema hivi, fact hazijali hisia zako, zinaendelea kuwa ukweli hata kama huamini. Hazijali hisia zako, zinaendelea kuwa ukweli hata kama huamini. Wewe sasa hivi umeingia kwenye mradi, hauna maarifa yoyote, hauna foundation yoyote, pesa imepotea, unalia, unataka kubadilisha matokeo. Wewe endelea kulia pale, lakini umeshafeli. Naomba nimalizie na truth. Truth sitakaa sana kwa sababu ni mambo machache tu. Truth ni kanuni za uhai. Maana ya truth ni kanuni za uhai. Truth maana yake nini? Ni ukweli wa mwisho. Truth maana yake nini? Ni ukweli wa mwisho. Truth maana yake ni reality. Fact sio reality. Fact ni sehemu ya reality lakini haijaisha. Ila truth imeisha. Naomba nirudie. Fact ni uhalisia, ni ukweli, lakini haujafika kwenye level ya kuitwa ni uhalisia kwa sababu bado inaweza kuwa modified. Na ndio maana wasomi wanazaliwa na wanatakiwa waendelee kututafutia. Mtu wote unayemsikia ni PhD, PhD holder, yule ni mtengeneza elimu, ni mtengeneza data, ni research ya mwisho ambayo tunamwamini kwamba huyu bwana sasa ametuletea kitu ambacho sasa ni pure, tunaweza tukakianzia pale. Na mwanafunzi huyu amefanya PhD kwenye project yangu ya Kukuchumi, na mwanafunzi mwingine amefanya masters kwenye Profitable Garden. Kafanya masters kwenye Profitable Garden. Sasa truth ni ukweli wa mwisho. Truth haihitaji majaribio. Ni uhalisia halisi wa jambo. Iwe watu wanalikubali, watu wanalikataa, inabaki kwa truth. Truth ipo hata kama hakuna anayekubali. Fact ni sehemu ya truth. Fact ni sehemu ya truth, lakini truth haitegemei fact. Truth haitegemei fact. Truth hubaki truth hata dunia ikibadilika. Truth hubaki truth hata dunia ikibadilika. Kwa lugha nyingine tunasema hivi, truth ni fact inayokufanya uwajibike kuchukua hatua sahihi. Truth ni fact inayokufanya uwajibike kuchukua hatua sahihi. Truth inauma, inakuasha, inakutoa kwenye lawama. Mfano, ukweli si kwamba kuku hawalipi.
Naomba nirudie mfano. Ukweli ni kwamba, ukweli si kwamba kuku hawalipi. Ukweli ni kwamba mfumo wako haukulipi. Kuku wanalipa. Huo ndio ukweli wa mwisho. Lakini kwako mfumo unaotumia ndio haukulipi. Haya. Truth hubadilisha maisha. Opinion huburudisha midomo. Truth hubadilisha maisha. Ukweli wa mwisho ni mchungu, lakini ukiufata unaenda kufanya wonders. Lakini kwa sababu watu hawataki maumivu, wanarudi kwenye opinion. Hebu niambie kweli, unajua nimepata hasara kwenye kuku. Aise kabisa, yani da, aise. Yani kuku hawalipi kabisa. Aise kweli kabisa hawalipi. Yani da, aise hii biashara ni biashara kichaa kabisa. Hizo ni opinion. Wewe ni mtu mzima, tafuta truth na facts. Achana na opinion. Kwa tunasema maisha hubadilisha, truth hubadilisha maisha, opinion huburudisha midomo. Hakuna aliyewahi kufanikiwa kwa kuchukua ushauri wa mtaani na kwa watu walioshindwa. No. Hakuna. Hakuna kitu kinaitwa chuo cha mtaani ambacho mtu akafika tu kijiweni akachukua ushauri akaenda kuwini. Tunasema unaweza kusikiliza ukajifunza jambo kwa mtu mwenye hekima, anasikiliza sasa, okay. Lakini lazima kwanza uwe na hekima. Sio lazima kuitafuta hekima mtaani. No. Lazima kwanza uwe na hekima. Uwe na hekima kwanza ndio uende mtaani. Mwambie, okay. Na mtu mwenye hekima, mtu mjinga akiongea haongeagi. Anaacha tu abobaji. Sawa. Anaishia. Okay. Sasa kipi ni chanzo cha truth? Kama tulivyoona chanzo cha facts, kama tulivyoona chanzo cha opinions, kipi ni chanzo cha truth? Viko vitu viwili tu. Namba moja ni sheria za asili, tunaita natural laws, au wengine wanaita laws of nature. Kwa mfano kwenye sheria ya asili kuna statement yao moja ambayo inaongoza sheria zao nyingi, inasema the law of cause and effect. Inaitwa the law of cause and effect. Wanasema katika chochote unachokiona, katika kila matokeo kuna kilichosababisha. Katika kila matokeo kuna kitu kilichosababisha. Katika kila kufeli kuna kilichosababisha. Katika kila kufanikiwa kuna kilichosababisha. Wanasema hakuna effect, hakuna matokeo yanaweza katokea tu, no, kuna kitu kime cause. Hiyo ni moja kati ya law of nature. Yaani hiyo sasa ni truth. Yaani uwezo leo ukatuambia kitu kimetokea tu, ngoja nifanye, hiyo ni truth. Yaani kwamba kushindwa kwako kuna sababu. Yaani kuna sababu kwa nini kumeshindwa. Hiyo ni law of nature. Namba mbili tunaita ni kanuni za maadili na kiroho. Kanuni za maadili na kiroho inaitwa seed, time and harvest. Ni moja kati ya kanuni inaitwa seed, time and harvest. Maana yake nini? Kuna muda wa kupanda, kuna muda wa kusubiri na kuna muda wa kuvuna. Iko hivi. Kuna kitu kinaitwa choice, ni uchaguzi. Unachagua, unatenda. Kutenda kunaitwa choice, action. Unaporudia kutenda inaitwa behavior, tabia. Sasa Unavyozidi kuendelea kutenda, ile tabia inabadilika na kuwa mazoea. Hasa kwenye Kiingereza tabia na mazoea ni kama vinaingiliana, lakini naomba nikuambie kwa design hii hapa. Una choose, una act, behavior, habit, character, identity, destiny. Jamani, mnanielewa kweli? Wacha nijaribu jaribu kitu hapa. Kama naweza nikapatia, lakini behavior, habit na character ni kama maneno yanaingiliana kwenye lugha ya Kiswahili, lakini kuna level zake. Twende kazi. Unachagua, unasema kuanzia leo na sitaki kuwa mjinga. Okay, umechagua. Twende kwenye vitendo. Naanza kutafuta elimu. Umeact. Sasa kuna ile kitu inaitwa nimehamasika, nimehamasika, wacha nianze leo. Haina shida. Kesho utaendelea. Inaitwa consistency. Sasa action ukiweka kwenye vitendo inaitwa okay, ni action yenyewe sasa. Ukirudia inakuwa habit. Haya, inarudia tena character. Inakuwa ya kwako. Baadaye tena inakutengenezea utambulisho, inaitwa identity. Alafu sasa identity yako ndio inaamua destiny yako. Destiny maana yake ni hatima yako sasa. Ndio maana sasa hivi poverty, umaskini sio tukio la ghafla. Umaskini ni tukio lililotokea baada ya kutengenezwa kwa muda mrefu kwenye familia yenu, kwenye utamaduni, shule uliyoenda, mtaa unaoishi, sijui watu unaowasikiliza, vitu gani unafuatilia, vile vitakutengenezea kitu kinaitwa belief system. Belief system ni ngome ya mfumo wako kuamini ambao umetokana na matukio mfululizo mfululizo mfululizo, imekutengenezea kitu kinaitwa identity. Ni kama leo mtu akikwambia naomba kitambulisho chako, kitakuonyesha wewe ni nani, umezaliwa lini, unaishi wapi. Sasa kwenye mafanikio kuna kitu kinaitwa identity of poverty. Moja kati ya kitu ambacho kilisaidia mimi kuboresha safari yangu ya uchumi, nakumbuka mentor wangu siku moja akaniambia, wewe, ilikuwa ni kitu gani ile mwaka kama miaka 5 imepita. Akasema kuna kitu kinaitwa scarcity mentality. Nikamwambia what is that? Akanifundisha, akanielekeza, nikabadilisha. Scarcity mentality ni ile akili ya kuona upungufu. Sasa unatakiwa kuwa na kitu kinaitwa abundance mentality. Huko nje kuna vitu vingi kwa ajili yako. Wewe unatakiwa tu ukae tu kwenye nafasi yako. Nikasema shauri. Okay, tuendelee. Kwa nimesema truth inatokana kwenye kanuni za maadili na kanuni za kiroho. Kwa mfano Marekani wana kitu kinaitwa golden law. Golden law unajua maana yake? Yaani kile unachotaka watu wakufanyie wewe wafanyie wao. Sasa hiyo wao wanaita kama golden law. Lakini ukienda kwenye issue ya kiroho ni kwamba Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nakwambia msichoke katika kutenda mema, kwa sababu mtavuna kwa wakati wake msipozimia roho. Maana yake ni kwamba inaitwa, wao wanaita golden law kwenye law of nature. Lakini kwenye kanuni za kimaadili maana yake ni seed, time and harvest. Kwa seed ni kupanda, time ni kusubiri, lakini kwenye kusubiri tunasema ni kumwagilia. Kumwagilia maana yake ni kuendelea kupanda kwa usahihi. Rafiki yangu ni hivi, law of nature. Hauwezi kuzuia mvua kunyesha wakati wingu liko tayari. Litashuka tu, mtaisogeza sogeza, lakini itashuka tu. Ndio maana mtu ambaye atafanikiwa, mnaona tu step zake. Mnasema huyu jamaa miaka 5 ijayo, huyu lazima atoboe. Kwa nini? Ni laws, ni kanuni. Hiyo inaitwa truth. Kwa mfano nasema bila nidhamu ya mafanikio huwezi kupata mafanikio ya kudumu. Hiyo ni kanuni. Huwezi kuanza kusema unafanya experiment ya nidhamu kwamba kuanzia leo dunia imebadilika, watu wanafanikiwa bila nidhamu. Hapana, haipo hiyo. Hiyo ni truth. Au labda tuseme chakula safi kinaharibu afya. Unasema kuanzia leo chakula safi hakiharibu afya. Yaani chakula kibaya hakiharibu afya. Tule tunavyotaka tu. Hapana. Hizo ni truth. Haya, kwa haraka haraka tumalizie. Anasema uhusiano kati ya truth na fact uko wapi? Kwa sababu mwisho wa siku sitaki kudiscuss tena kuhusu opinion. Nafikiri nyinyi mmeshakuwa wanafunzi wangu wenye akili. Mwanafunzi wangu ambaye ananisikiliza mimi kwa dakika 20 tu anabadilika. Hata sio lisaa zima, 20 tu. Kuanzia sasa hivi najua huwezi kuingia kwenye kufuatilia opinions, mawazo ya watu. Hapana.
Sasa tuangalie uhusiano kati ya fact na truth, kwa sababu ndio penyewe unapotakiwa kuwekeza, sio sehemu nyingine. Fact ni ushahidi wa truth, lakini truth sio mateka wa fact. Nishasema hiyo mwanzoni. Fact zinathibitisha sehemu ya truth. Fact zinathibitisha sehemu ya truth. Na tunasema truth ndio msingi wa fact zote. Kwa mfano, inaweza kuwa inajulikana kwamba hii ndio kanuni ya maisha. Sasa mtu anachofanya, anataka athibitishe kwa kufanya experiment, sio kubadili truth, lakini tu anataka approve ile yani atafute kitu tunaita, kuna kitu kwa mfano, kuna masomo ambayo ni ya juu kidogo, naweza kukufundisha kwamba utafanikiwa kwa sababu hutaamini. Nikisema utafanikiwa, mimi nakuwa nimeshaona truth inasema nini, kwamba wewe una potential, Mungu ameweka uwezo ndani yako, isipokuwa ule uwezo umekosa kupaliliwa. Sasa nikakwambia tu utafanikiwa, sasa utaamini. Sasa ili uamini na kurudisha kwenye fact, nitakupatia baadhi ya kanuni, nakwambia hivi, zingatia hii na hii na hii na hii. Ukifuata zile kanuni unapata kitu kinaitwa anticipation, motivation, kwa sababu ya reward ambayo unaona itakuja kutokea. Kwa hiyo sijabadili truth, ila nimetumia fact ili at least basi nikutengenezee imani na wewe uone kwamba utamove. Kwa tunasema truth ndio msingi wa fact zote. Lakini maajabu ni haya hapa. Ukipuuza truth kwa fact, angalia hii statement iandike, itakusaidia. Ukipuuza truth, fact zitakusaidia kwa muda mfupi, lakini mfumo wako utaanguka. Ndio angalia kinachotokea sasa. Fact nyingi zina base kwenye kitu kinaitwa intelligence, akili zaidi. Okay, naomba nieleze hivyo nielewe. Fact nyingi zina base kwenye kitu kinaitwa intelligence. Truth zimejikita kwenye issue ya maadili, tunaita ethics and spiritual, kwenye issue ya maadili na kiroho. Sasa angalia, ukifocus na fact zitakusaidia kwa muda mfupi, lakini mfumo wako utaanguka, kwa sababu fact na truth lazima ziende pamoja. Ukuze ukuzo kiakili na ukuzo kimaadili. Discipline, nidhamu sio fact, nidhamu ni truth ambayo haiwezi kufanyiwa research yoyote, kwamba eti hivi nidhamu bado itabaki kwenye kipengele cha kusaidia watu wafanikiwe. Huwezi kufanya hicho kitu. Anyway, najua somo ni gumu kidogo na nivumilie kwa sababu sina somo lingine tofauti na ile ambayo nimekuandalia siku ya leo. Kwa likiwa gumu, unaenda unajimwagia maji, una pause kidogo, unafanya fanya hivi, unarudi unaendelea, unawasha. Hata una haraka ya kukamilisha somo lote kwa pamoja. Unaweza kusikiliza hili somo hata wiki nzima, mwezi mzima, ili uweze kucapture kile kitu ambacho nimekizungumza. Lakini kusema la ukweli ni kwamba ndio moja kati ya somo ambalo litabadilisha kila kitu kwenye maisha yako. Hamna kitu kingine. Ukweli mchungu. Tatizo la dunia ya leo, watu wanataka fact bila truth. Watu wanataka fact bila truth. Wanataka data bila maadili. Ndio maana dunia sasa hivi hawaajiriwi wataalamu, hawaajiriwi wasomi tena, hawafanyi kazi watu ambao wanaonekana wana uwezo. Wanafanya kazi watu wenye kitu kinaitwa integrity, watu wenye kitu kinaitwa maadili. Kwa sababu ubaya ni kwamba facts zinatafutwa. Unaweza kumchukua kijana mwenye maadili ukamuingiza kwenye kazi yako, jioni anasoma, mchana anafanya kazi kwa maelekezo yako. Baada ya miaka 3 ana degree, ana diploma, ana kila kitu. Kwa nini? Fact ni rahisi kubwa. Skills is developed. Skills unaweza ukazikuza ndani ya muda mfupi. Sasa watu wengi wanataka data lakini hawataki maadili. Mtu anataka kujifunza vizuri lakini hataki nidhamu. Kwamba anatakiwa amke asubuhi na mapema awajibike. Inabidi hataki. Sasa hauwezi kufanikiwa.
Wanataka faida bila kanuni. Oh, sasa unapataje faida bila kanuni? Matokeo yake nini? Biashara zinaanguka, afya inaharibika, jamii inachanganyikiwa. Kwa nini jamii inachanganyikiwa? Jamii inachanganyikiwa kwa sababu imeacha kimoja, imebaki na kimoja. Imeacha maadili, inataka matokeo ya chapu chapu. Msomi leo kasoma, sawa amesoma. Sasa kusoma sio shida. Success are not in degree. Success are in delivery. Mafanikio hayaji kwa sababu na degree. Mafanikio yanakuja kwa sababu na deliver. Unatoa kile ulichonacho. Sasa tukienda kwenye kutoa ulichonacho inabidi ushuke. Maadili yanataka ushuke, yaani anataka unyenyekee. Useme jamani, ile kofia lako la PhD likubwa ile, kama liungo lile, ulitoa uweke pembeni, urudi uende from the scratch. Sasa mtu anajigamba mimi na degree, mimi na PhD, ya nini sasa? Itatusaidia nini? Huwezi kupata kwa sababu unajua. Huwezi kulipwa kwa sababu unajua. Unalipwa kwa sababu unasababisha matokeo. Simple. Kwa hiyo jamii inachanganyikiwa. Kwa nini hivyo? Jambo la kujiuliza, na hiki nataka uweze kujiuliza, na kesho nitawapa bonus ya kuwafundisha. Sikupanga kesho kufundisha, nitafundisha part 2 ya somo ambalo nimefundisha leo. Naomba lisiwe refu sana, naomba niishie hapa kwa leo. Mmekubali? Naomba muandike hapa kama mmekubali. Sehemu ya pili nitafundisha kesho kama bonus ya part B ya episode ya 22. Tutaita episode ya 22 part B au tutaita episode ya 23, vyovyote, lakini at least naomba somo lisiwe refu sana ili upate vitu vya kutafakari na vitu vya kufanyia kazi. Sasa wakati na close hapa, nataka utafakari kitu kimoja. Iko hivi, haina shida ulipo sasa hivi, haina shida kabisa. Kuna kitu kinaitwa, okay, jiulize tu maswali madogo, kwa sababu siku zote lazima ufanye kitu kinaitwa evaluation, tathmini ya maisha yako na nini na kitu kama hicho. Ukifanya tathmini, kuwa mkweli. Kuna kitu kinaitwa seek first to understand. Seek first to understand. Cha kwanza, jiulize maswali ambayo ujipe room ya kujielewa. Umefikaje hapo? Kwa nini? Ni vipi? Imekuwaje? Umeshafanya biashara nyingi zimekufa kivipi? Kwa nini? Seek first to understand. Usijidefend. Kosa kubwa sana ambalo mnafanya, wengi wanafanya. Hata mimi ugonjwa nilikuwa nao mwanzo. Ah, mimi nimepata matokeo, mbona mimi niko hivi? Kwa nini nimepata? No! Seek first to understand. Jipe muda, ili somo ni kubwa mno. Nimekwambia mimi mwenyewe hili somo ndio somo nitalisikiliza karibia mwezi mzima. Hata kama mimi ndio nimewafundisha. Kwa sababu jana sijalala. Kuanzia saa 6 sijalala, nimekuja kulala saa 11. Nafikiria kitu hiki nasema, wow, what is this? Na leo sikupanga kufundisha hili somo, lakini baadaye nikasema no, wacha nifundishe kitu ambacho nimekifikiria muda mrefu. Kwa nini nifundishe kitu kingine? Sasa ninaamini kuna mtu amepata kitu hapa. Unaweza kuandika hapo chini, nitasoma maoni yenu. Lakini ninachomaanisha ni nini? Kaa chini, tafuta muda, tafakari maisha yako. Angalia makosa yaliyotokea, mawazo, halafu jiulize swali. Nini kimesababisha maisha yangu katika hivi vitu vitatu? Je, nilikuwa napata mawazo ya mtaani tu, ya watu wamewaza tu? Nina fact yoyote? Nina kozi yoyote ambayo nimesoma? Shida ya wasomi wengi au shida ya watu wengi walioenda shule, siku wamepata cheti cha degree, wameacha madaftari pale pale. Na mnaelewa kabisa, na ni kitu kinaeleweka. Mtu unasomea mtihani. Hizo vitu vingine vinatokea mtaani. Kama unasomea mtihani, siku ukiacha daftari pale huna chochote. Kuna research imefanyika kwamba hii mifumo yetu ya elimu hii sio tu Tanzania, karibia duniani kote. Wale watu ambao wamepata vile vyeti, baada ya mwaka mmoja ukiwanyang'anya vile vyeti ukawapa mitihani ile, watakaorudi kwenye zile nani, watakaopata zile grade ni 5%. Wameshasahau vyote, hamna kitu chochote ambacho wanaendelea nacho.
Sasa cha kwanza jiulize maswali kwamba nimefika hapa, nimefikaje fikaje? Kwanza niko wapi? Cha pili nimefikaje fikaje? Ngoja nikwambie siri moja. Mabadiliko ya kweli yanaanza na ufahamu, sio hasira. Mabadiliko ya kweli yanaanza na ufahamu, sio hasira. Na mabadiliko ya kweli hayahitaji kelele. Yanahitaji matokeo. Mabadiliko ya kweli hayahitaji kelele, yanahitaji matokeo. Na mabadiliko ya kweli hayahitaji watu wengi, yanahitaji watu sahihi. Moja kati ya changamoto kubwa nilionayo kwenye masomo yangu, sitafuti watu watakaofurahia masomo, natafuta watu watakaobadilishwa na haya masomo. Mimi na mambo mengi sana ya kuongea na watu. Nikasema sasa nitakuwa na majukwaa mangapi? Hili ni jukwaa la watu ambao Mungu amenisogezea nao, tutamaliza nao hapa hapa. Sisi hatutafuti watu wa kuwa na bustani, tunatafuta watu watakaoleta changes kwenye haya maisha. Kama ni kuleta watu wa kuanzisha bustani, si wengi tu wanafundisha mtaani, wengi tu hata mtandaoni mkienda wanafuga kuku sijui nini, wapo wengi. Wewe ukigoogle tu wafugaji kuku, wanaofundisha kuku wapo. Mimi sifanyi hizo mambo. Mimi natafuta watu ambao wachache sahihi watakaoleta mapinduzi Tanzania na Afrika. Sasa basi, mabadiliko ya kweli hayahitaji kelele. Kuru, kaa chini. Mabadiliko ya kweli yanahitaji matokeo. Huo ndio ujumbe wangu wa mwisho. Do research, fanya utafiti wako, jitafiti mwenyewe, practice, chukua hatua, halafu acha muda uamue. Let time decide. Let time decide. Mimi naamini umepata kitu. Kama una jambo lolote ambalo unafikiri unataka kucontribute, utasema hapo. Ngoja nianzie mwanzoni kupitia hizo comment za watu ambao wamesema kitu. Nasoma chache tu, maana ni nyingi kweli kweli. Baada hapo niwaache mkatafakari, mchukue hatua. Nilichopata ni kikubwa mno. Haya, acha nirudi kwanza huku, nianze mwanzo kabisa, alafu okay, twende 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 twende. Unaweza comment hapo chini kama kuna kitu umejifunza au kuna kitu ambacho unatamani kukisikia zaidi, nitapitia hapo wakati na scroll kuona. Okay. Ushirikiano nitakupa kwa 100%. Anaitwa Amenieri Frida. Oh wow, safi sana, safi sana. Haya, huyu anasema tunaruhusiwa kuuliza maswali. Ya, nafikiri nilijibu hilo swali. Haya, huyu anasema sitajiangusha. Wow, safi sana. Ni ile statement ya kusema sitajiangusha, safi sana. Sitajiangusha kuanzia leo kwa kufanya vitu kwa kusikia, safi sana. Sitajiangusha kuanzia leo, safi sana, safi sana. Sitajiangusha, safi sana. Sitajiangusha tena, nipo chuo na mpango wangu ni kuanzisha project hiyo, masomo nasoma kozi ya agribi. Ah, rafiki yangu, hebu akichana nitafuta hapo, tufanye mapinduzi. Natafuta vijana ambao mpo vyuo ambao mna vision. Mimi nakumbuka wakati niko chuo nilikuwa na vision nyingi sana, sikupata support. Na nikasema kabisa nikiingia mtaani nafahamu jinsi vijana wa chuo ambao wana struggle. Kama uko serious unataka tulete mapinduzi, na uko kwenye taaluma kabisa. Upo kwenye taaluma kabisa. Tunahitaji vitu viwili tu huko duniani. Tunahitaji kitu kinaitwa technical skills na tunahitaji business skills. Mimi naweza kuwa sina technical skills kwa sababu siwezi kusomea kila kitu, lakini business skills, kuconvert hizo technical ziende mtaani, ehe, hiyo siwezi kukuangusha hiyo. Sitakuangusha, safi sana, sitakuangusha, safi sana, sitakuangusha tena. Umeniangusha mwanzo ni usijali. Sasa hivi umeamua hutaniangusha tena. Safi sana. Huyu anasema nakuelewa, safi sana kama unaelewa. Kama umeelewa safi sana. Huyu mwingine anasema ya tunakuelewa safi sana, tunakuelewa safi sana, safi sana, safi sana. Haya. Ehe. Nakuelewa safi sana. Haya. Huyo maua ya kutosha watching safi sana. Huyu anasema hongera mwalimu, nashukuru sana kwa kunipa pongezi. Huyu anasema maua hapo ya kutosha, ila ukweli inauma mwalimu.
Ya, sasa hakuna dawa ya mtu mzima tamu rafiki yangu. Dawa zote za watu wazima ni chungu. Utafanyaje sasa? Huyu anasema asante kwa funzo hili la leo mjomba. Ila ningependa utafutie episode utukumbushie money management, maana kuna siku ulisema utatufundisha. Haya, sasa Jumamosi nitawafundisha issue ya pesa. Jumamosi nitawafundisha issue ya pesa. Mnikumbushe kwenye posti. Nendeni Instagram, sema mwalimu tunakukumbusha. Nikiona mmecomment wengi nitajua kweli mko serious. Maana msiponikumbusha mimi nitaandaa somo lolote nitasahau. Mambo ni mengi. Kuanzia Jumamosi naweza nikawafundisha mambo ya pesa. Ayo anasema mtandao unasumbua sana, lakini nilichokipata leo ni kikubwa sana. Asante sana mwalimu. Safi sana, safi sana. Haya, anasema kaka, somo ni zuri sana japo mtandao unasumbua. Naomba kama kuna namna uiweke hii presentation kwenye account yako. Ya, zipo kwenye account yetu ya YouTube. Hakikisha tu umeenda YouTube, andika Profitable Farm TZ. YouTube kuna masomo yote. Leo tuko episode ya 22. Ziko episode za kutosha tu rafiki yangu. Labda wewe ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, hakikisha umeenda huko. Haya, anasema nimekubali mwalimu. Haya, asante sana kukubali. Nimekubali sana mwalimu, safi sana. Ndio, ila maumivu kabla hajapona maana leo Usijali, lakini tutavuka. Tumekubali mwalimu, safi sana. Okay, sawa. Nilichopata ni kikubwa mno, safi sana. Haya, mwingine tumalize. Anasema japo ni mgeni kwa darasa ila nimepata kitu cha kuamsha fikra chanya. Ya, ndio wewe mwenyeji sasa. Tuna masomo yote hapo kwenye YouTube. Nenda kwenye YouTube yetu, andika Profitable Farm TZ. Share na rafiki yako na mtu mwingine pia anaweza akavuka naye. Tangu umesema business skills nimetumia, naona mafanikio. Wow, very nice. Safi sana. Mwalimu, sijaelewa darasa, labda nimechelewa. Ya, huwezi kuelewa kama umefika katikati. Kikubwa utaanzia mwanzo. Utaanzia mwanzo na utaweza kwenda. Jamani, mimi niwatakia wakati mzuri, na mimi nimeenjoy, na mimi nimepata kitu. Jambo la msingi ni moja tu. Masomo haya yanapatikana YouTube, nenda kwa jina la Profitable Farm TZ. Subscribe channel yetu, endelea kupitia masomo, na swali lolote uta comment kwenye channel zetu, tutaweza kukujibu kwa chochote kile. Lakini kitu kingine, kama uko serious unataka tukushike mkono hatua kwa hatua kwenye project ya kuku katika eneo dogo, bustani katika eneo dogo, haya masomo yapo. Kuna wanafunzi kibao tu wanafanya mapinduzi na wanaendelea na maisha, na wewe unaweza kuwa miongoni mwake. Unafanyaje sasa? Tuandikie ujumbe wenye neno program kwenda 0761 825 808, 0761 825 808, 0761 825 808. Kila siku nasema na nitapini comment ya namba, lakini nakuwa nasahau. Okay, anyway, jambo la msingi ni hilo tu. Mimi nafikiri umeenjoy. Sitakuwa na mambo mengi kwa siku ya leo. Nimesema mtanikumbusha kesho niweze kukamilisha sehemu ya pili ya somo hili. Kwa sababu nimeona litakuwa refu sana. Jamani, bye bye. Niwatakie usiku mwema, muwe na wakati mzuri. Enjoy.